Ndugu Jemedari Said bin Kazumari.
Ndio watu wote tumeandikiwa hivyo. Kwa hiyo Yanga pia wamealikwa na majina yao yamepita kwenye system kama langu. Hapa sio Salamanda. Wewe Masanja vipi?
Ulialikwa na Yanga, ulialikwa na ofisi ya Ikulu.
Sisi, mimi na Yanga wote tulikuwa waalikwa.
Wewe na Yanga wote mlikuwa wageni.
Wote tulikuwa waalikwa. Pale sio Salamanda shehe.
Eh?
Wala sio Jangwani pale. Pale Ikulu. Yanga sio kwao, mimi sio kwetu. Wote tumealikwa.
Yanga wanasema kama jambo lingekuwa la kwao, wewe usingefika pale.
Sisi si wasingenialika, ndio maana wanasema hivyo, na wao ndio wenye jambo. Lile jambo lilikuwa la kwao.
Sema
Wao wamealikwa kwenda kupongezwa. Sisi tumealikwa kama wadau.
Jemedari Said Kazumari amezua gumzo kwa yeye kuonekana kwenye shughuli ya Yanga, hafla ya kuipongeza Yanga Ikulu jijini Dar es Salaam. Hafla hiyo imeandaliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuipongeza Yanga kwa kuwa mshindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na hapa Jemedari Said Kazumari anabainisha kwamba yeye amealikwa na ofisi ya Ikulu kama walivyoalikwa Yanga, yeye amealikwa kama mdau. Na inajulikana Jemedari kutokana na misimamo yake, yeye itakuwa ni ngumu sana kuonekana kwenye shughuli za Yanga kama ilivyokuwa ni ngumu kwa yeye kusafiri na kikosi cha Yanga kuelekea Algeria kwenye mechi ya pili ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Yanga walikuwa nasafiri na ndege ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Ali Kamwe, afisa habari wa kikosi cha Yanga, alisema katika usafiri huo wachambuzi ambao wanataka kwenda Algeria na kikosi cha Yanga majina wawasilishe kwa Haji Sunday Manara. Na inajulikana Haji Sunday Manara pamoja na Jemedari Said Kazumari hawana mahusiano mazuri. Sasa mashabiki wakashangaa kumuona Jemedari Said Kazumari akiwa kwenye hafla ya kuipongeza Yanga Ikulu, na yeye amebainisha kwamba amealikwa na ofisi ya Ikulu kama walivyoalikwa Yanga pale, sio Salamanda. Haya ni maneno ya Jemedari Said Kazumari. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.